Ilikuwaje yani hiyo hali ilianzaje?
Jinsi ilivyokuwa,
Ndio.
huyu mtoto anaishi na babu yake na bibi yake tarafa Kamachumu, wilaya ya Muleba.
Ndio.
Mimi naishi Mtukula, mpakani mwa Uganda na Tanzania. Nilijulishwa tarehe 19 kwamba mwanangu amepata upofu wa ghafla ambao aliupata tarehe 18 mwezi wa pili, alitoka kanisani akapata upofu wa ghafla. Labda yeye mwenyewe tumuulize, anaongea ilivyokuwa.
Amen. Jitambulishe kijana, utuambie tatizo lako.
Kwa majina naitwa Brian Alex, nasomea shule ya msingi Ibuga.
Ndio.
Jumapili nilikuwa natoka kanisani, njiani nikapata upofu wa ghafla. Kufika nyumbani nilikuwa sioni kitu chochote.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo Alexi, unaweza kukumbuka mara ya mwisho ni nini kilitokea mpaka ukajikuta huoni?
Aliahidi ukuu. Ee Yesu, nitetee, nipiganie, niokoe. Bwana Yesu. Niangalie. Unaona chochote hapo? Angalia. Unaniona?
Ndio.
Unaona nimevaa nini? Toa sauti.
Nimevaa shati.
Unaona kingine nini? Nafanya nini hapa? Na hapa nafanya nini hapa? Eh?
Nafanya hivi.
Kwa hiyo na kusimama simama na kutembea tembea.
Hiyo paralyze amepatia huku Mwanza.
Eh?
Hiyo hatua amepatia huku Mwanza.
Nini?
Hiyo hatua ya kutotembea.
Kwa hiyo aoni na ameparalyze ndio manake.
Ndiyo.
Lakini kule alipotoka kanisani
Alipotoka kanisani ametoka akiwa kipofu, aoni.
baada ya kumleta Mwanza akawa kipofu.
Baada ya kumleta Bugando, kumpeleka hospitalini, baada ya siku 4 akapata kuparalyze mkono na mguu.
Simama.
Mshangilie Mungu, kanisa la Mtume Paulo.
Huyo ni nani? Mama unamwona? Eh?
Ndio.
Yuko wapi?
Tuongeze makofi. Ongeza shangwe na vigelegele unayemwamini Mungu.
Na hapa unaona nini huko mbele?
Namuona mtu
Amefanya nini? Amevaaje?
amevaa nguo kama vile nyeupe.
Inafanana nyeupe. Ehe, hapo.
Namuona mtu
Ehe.
yuko hapo
Amevaa nini?
amevaa nguo
Inafananaje?
nyeupe.
Ameshika nini kwenye mikono?
Maiki.
Shangilie Mungu kwa sifa na utukufu. Ongeza.
Shangilie Mungu aliye hai. Makofi kwa Brian. Kijana Brian anatembea.
Haleluya, haleluya. Nimewambia shetani ni kuharibu malengo ya mipango. Una watoto wangapi wewe mama?
Nina watoto wawili.
Huyu ndio mkubwa.
Ndiyo.
Unaona chuma?
Nawaambia hivi kanisa, mtukuze Mungu.
Umetokea wapi?
Natokea Bukoba, Kamachumu,
Sehemu gani? Kijiji?
Bunywambele,
Ulikuwa unasoma shule gani?
Ibuga.
Ibuga.
Ndio,
Ibuga Primary School.
ndio.
Ulikuwa unakuwa wangapi kwenye mtihani?
Nilikuwa nakuwa wa kwanza
Sema chochote kwa sehemu.
kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la sita, la saba tulikuwa bado hatujafanya mitihani.
Yaani kweli inakatisha tamaa. Siwadanganye watu wa Mungu. Ambao tungezalisha kwa Tanzania kesho, hata kulikuwa dhahabu, ndio mnaowaona mchawi wenu. Yaani ndugu zangu, tufunge zaidi, tusali zaidi. Tumepoteza kizazi, mnawaambia. Sasa ina maana huyu mama hapo ilikuwa imefika wapi? Ndio baadaye ilikuwa ile alimwambia utalizika tu. Ndio kuzika. Unasema amependa zaidi Mungu. Bwana Mungu, hali sio shwari. Hali sio shwari. Haleluya. Haya. Dr. Nyanza, kuna macho kuongeza kuhusu kesi?
Hapana, ni mshangao tu tuliopata jana wakati tunapanga viti usiku, mtoto alinyanyuka kuanza kusaidia kupanga viti. Hilo lilitushangaza sana mchungaji.
Muulize wenzako, wakati mtoto anapanga vitu wewe ulikuwa wapi? Mgeuzie. Mgeukie, Mwambie sasa umeshangilia. Huyu aliyepona anakumbuka Mungu alipomtoa, anapanga viti, wewe ulikuwa wapi? Tembea bwana, mkono tembea. Nenda kaka.
Tumshangilie Mungu kwa tukio hili la aina yake wakati huu. Tupe kwa kwaya karibu.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Tumshangilie Mungu zaidi, wana wa Mungu. Ni maajabu, ni uweza, ni ishara, lakini ni uponyaji kwa jina la Yesu. Na tukio hili linasisitiza wapendwa kwaya na
Simama Brian. Eti sasa nakuta amebeba ndoo ya maji, anaenda kupiga kanisa deki. Makofi kwa Brian. Eh? Hebu tembea uone. Hebu angalia maajabu. Mama tia mama tia. Wewe angalia kamanda huko. Kimbia. Haleluya. Rudi Brian. Wachawi watateka kwa misa, wamekuwa kwa nuru. Angalia mtoto. Simama, simama. Nimekwambia hivi, mwandike historia yake. Kama mwanao nilivyomwambia, kwambia hafu na utaona sasa kwa dunia nzima. Ndio hii namba hizo. Na tajiri hata jina ni vile vile. Wewe angalia mtoto maskini alivyoleta. Mama yake kwa hapo. Tena na yeye umeshaanza umeweka rangi kwa leo. Brian, ukae na mama pale. Kama mama, njoo kana mama yako mwanao. Kaa hapa yako Brian. Jamani, mwangalie mtoto maskini ya Mungu. Ha? Mama ni watoto bana, watoto niko anakwambia kwa sababu aliyemwambia sasa mimi najiamini. Mtaje kwa kote sio. Huyu ni mpaka mnialee mziki kwa kwangu. Nampenda Yesu. Mbona Brian amebeba ndoo? Mimi nilipata ofisini asubuhi. Nikabaki nimekaa hivi Mungu huyu. Ndio mnene. Hebu kuulize. Sasa hivi Brian